Kwa hiyo kinachokwama ni matilio. Matilio gani ambayo hayapo?
Kwa sasa kokoto haitoshi,
Kokoto haitoshi.
simenti haitoshi,
Ehe, na nini?
kuna vifaa vya umeme vimekuja bado havitoshi pia,
Vilivyoletwa umeanza navyo kazi?
bado sijaanza navyo,
Kwa nini?
sijapata sehemu ya powerhouse, sehemu ya sosi muhimu ya umeme ambapo sehemu zote au mita zote zinaanzia ndo zina supply kwenye vyumba vyote. Niliambiwa nisubiri watu wa TEMESA watakuja kuonyesha, bado hawajaja.
TEMESA hawajafika.
Ndio
Hiyo uliambiwa lini?
kwenye kikao cha site meeting
Cha lini?
ilikuwa mwezi wa 5.
Mimi niwapongeze sana Manispaa ya Shinyanga. Tunachokifanya hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuliahidi kwenye ilani kwamba tutaboresha maeneo ya kufanyia biashara ili wafanyabiashara wafanye biashara katika maeneo yaliyo bora. Leo tunaboresha soko hili. Bahati mbaya ambayo haina afya kwetu sisi na kwa wafanyabiashara ni mradi huu kuchelewa kukamilika. Mradi ulikuwa ukamilike, wamesema mwezi gani? Mradi ulikuwa ukamilike mwezi wa 4 mwaka 2023. Leo hii tuko mwezi wa 9, tuko asilimia 57 ya ukamilishaji wa mradi huu. Tuko nyuma. Naomba tuongeze kasi ya kukamilisha mradi huu. TEMESA hajafika, hatujui kwa nini. Vifaa havijanunuliwa, kwa nini havijanunuliwa? Tiles zipo, mchanga tunao, kokoto, yule mtu wa kokoto, mkurugenzi kama nakuchelewesha, ondoa, lete mtu mwingine. Haiwezekani. Umesema hapa alikuwa anatuchelewesha. Anachelewesha nini? Tunahitaji kokoto. Hawezi. Toa, lete mtu mwingine, kazi ziendelee. Tunahitaji mradi huu uishe na kwa viwango na ndani ya bajeti. Na fundi ndani ya siku mbili hizi alipwe milioni zake 17. Milioni 17 alipwe, na tuendelee kufanya supervision ya mradi huu. Mkuu wa wilaya, huyo mtu wa TEMESA leo aje hapa. Leo hii mimi nikiondoka aje hapa. Haiwezekani mtu wa TEMESA, fundi analalamika mpaka leo mtumishi wa TEMESA hajafika katika jengo hili ili apitie mifumo ya umeme na kumshauri fundi. Anatuchelewesha kwa nini?
Pale tunapokusanya tunajitahidi sana ili kuleta hivyo vifaa, na fundi ni shahidi. Hata jana baadhi ya mchanga uliletwa, simenti ililetwa juzi na jana, na hata leo hii asubuhi timu yangu afisa manunuzi na mhandisi tumewasiliana ili vifaa viendelee kuja. Na tumpongeze fundi, alipopata hivyo vifaa alifanya kazi mpaka usiku. Kwa hiyo tunaendelea kuvileta. Kuna mzabuni tulimpa kazi ya kuleta kokoto, huyo ndiye aliyetuchelewesha sana. Alilipwa fedha toka mwezi wa 4, lakini tunashukuru kwamba ameanza kuleta hivyo vifaa toka juzi tulipotoka kwenye kikao cha katibu tawala wa mkoa.